Bwana ndugu mwana michezo, hii si kawaida, hii si kawaida kabisa kuiona Simba katika hali hii. Ni halali kabisa Mzee Saidi kuweza kusema maneno mengi sana kuhusiana na magoli haya ambayo ameweza kuyafunga Simba Sports Club katika mchezo wao wa kirafiki huko Misri katika pre-season yao dhidi ya Project Football Club, timu ambayo inasifika sana huko Misri katika ligi ya Egyptian huko, lakini timu ambayo ina wachezaji wakubwa na ina uwekezaji mkubwa kwelikweli, lakini Simba Sports Club kuiweza kuifunga goli 9-1 ni kitu cha kushangaza kabisa, ni kitu ambacho kimemfanya Mzee Saidi kuweza kushangaa na kuweza kuongea maneno mengi sana, kuweza kufunguka maneno mazito sana kuhusiana na hichi kilichoweza kutokea. Ndugu na michezo, nadhani hata wewe imeweza kukushangaza. Si kawaida kuiona Simba katika hali hii, si kawaida kuiona Simba katika performance hii, lakini msimu huu inaonekana ni msimu wa kukata na shoka, na Simba Sports Club iko moto kweli kweli. Moja kwa moja, ndugu wa michezo, nimeweza kukusogezea kile ambacho kilichoweza kujiri siku hii ya leo, Mzee Saidi akiweza kufunguka maneno mazito sana. Tunafahamu kwamba huyu mzee ni mzee wa Simba damdam, yani humwambii kitu kuhusiana na Simba, na kwa kile kilichoweza kutokea ameweza kufarijika na kuweza kuona yes, hii ndio Simba ambayo alikuwa anaitaka. Lakini vile vile hata wewe ndugu bwana michezo ambaye unaipenda klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, kwa hichi kilichoweza kutokea, nadhani ni ndoto zako kuona Simba Sports Club wanaweza kupata ushindi mnono, si tu katika pre-season zao, sio katika mechi za kirafiki, lakini hata katika mashindano makubwa makubwa, kombe la mabingwa na mashindano mengine ya ligi NBC. Tunafahamu kwamba msimu huu 2025 2026 itakuwa ni msimu mgumu sana, yani itakuwa ni msimu mgumu kweli kweli, kwa sababu wapinzani wao Young Africans wamefanya sajili nzuri, lakini na Simba Sports Club wamefanya sajili za kibabe na sajili ambazo zinaonyesha kabisa kwamba Simba Sports Club msimu huu wanahitaji kombe la NBC Premier League na wanahitaji kuwa mabingwa katika mashindano mengineyo. Moja kwa moja nikusogezea kile alichokizungumza Mzee Saidi kuhusiana na taarifa hii ya Simba Sports Club kuweza kupata ushindi mnono magoli 9-1 dhidi ya timu ya Project ya Football Club ya huko nchini Misri. Kabla sijakusogezea ndugu mwanamichezo, tukumbushe kama mara kwanza tunajiunga nasi, basi tukuombe kuchukua muda wako na kubonyeza maneno la andiko subscribe yaliko chini ya video hii, lakini vile vile utabonyeza alama kengele kutoka pembeni yake ili uwe kwanza kupata taarifa zetu kila zinapotoka, lakini vile vile usipitwe na habari moto moto za kimichezo, zile zenye ukweli na uhakika, zile za ndani kabisa, lakini hata zile za nje ambazo hujawahi kuzisikia sehemu yote na hujawahi kuzipata sehemu yote na hautowahi kuzipata sehemu yote, ila hapa tu ndio utaweza kuzipata masaa 24 kwa wakati mwafaka kabisa. Moja kwa moja bwana, baada ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club kuendelea na pre-season yao huko Misri, wakiendelea kujiandaa andaa ili kuweza kuanza na ligi vizuri, lakini vile vile wakiweza kujiandaa na kufanya wachezaji wapya waweze kuzoeana na wachezaji ambao wameweza kuwakuta na kuweza kufanya mazoezi hapa na pale, kuweza kujiandaa na mashindano makubwa makubwa ya kombe la mabingwa barani Afrika pamoja na mashindano mengineyo. Moja kwa moja wamekuwa wakijipima kila siku na timu mbalimbali za huko Misri, wakiweza kujipima na kuweza kuona namna gani mazoezi yao yanavyoenda na namna gani wachezaji wao walivyo na performance na wamejiandaaje na wana kiwango gani. Moja kwa moja tumepata kuona hapo juzi wamecheza na timu nyingi sana, El Gouna tumepata kuona wakicheza nayo, lakini El Canal tumepata kuona wakicheza nayo, na zote hizo wakicheza nazo wakipata ushindi, lakini tumepata kuona tena siku nyingine tena wameweza kucheza na Project Football Club ya huko huko nchini Misri na wameweza kupata ushindi wa magoli 9-1. Katika timu zote ambazo wamekuwa wakijipima nazo katika pre-season yao hii hawajawahi kupata ushindi huu, ila leo wameweza kupata ushindi huu mkubwa ambapo umemfanya mpaka Mzee Saidi kuweza kufunguka maneno mazito sana, lakini vile vile mashabiki mbalimbali kuweza kushangazwa na hichi, wengi wakiweza kuona labda kwa sababu ni mchezo wa kirafiki, ni mchezo wa kujipima tu, labda huenda hii timu ya Project ya huko Football Club ya huko Misri wameweza labda kuwaachia tu labda au vipi, lakini ukiweza kutazama performance na jinsi walivyokuwa wanacheza wachezaji wa timu zote hizi mbili wa Simba na Project, moja kwa moja utapata kuona kwamba ilikuwa si kujipima tu, kwa sababu kila mmoja alikuwa anataka kuonyesha timu yake iko vipi na usajili wake upo katika hatua, yani uko vipi, yani amefanya sajili ya namna gani. Lakini Simba Sports Club ameweza kutoboa na kufunga goli 9-1. Moja kwa moja utaona ubora wa Simba Sports Club uko vipi. Bila kukunyima uhondo, Mzee Saidi bwana ameweza kufunguka haya na kuweza kusema haya, na mimi ninukuu: Ameweza kusema bwana, katika mchezo ambao umeweza kumfurahisha ni mchezo huu, lakini vile katika habari nzuri ameweza kufurahia ni kuhusiana na habari hiyo kwamba Simba Sports Club katika pre-season yao kila wakicheza na timu yote wakijipima nayo wanapata ushindi. Ameweza kufurahia hicho, lakini vile vile akiweza kusema na kumpongeza Mohamed Dewji kwa kile alichoweza kukifanya kwamba ni kitu kizuri sana kwa kuweza kufanya sajili ya kibabe na kuweza kuchukua wachezaji wazuri wenye uwezo mkubwa, wachezaji ambao anawaona watakuja kuleta matunda makubwa sana katika klabu hiyo ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Lakini vile vile akiweza kufurahishwa na kile kinachoendelea, akiweza kumpongeza kocha Fadlu Davids pamoja na wasaidizi wake, lakini vile vile akiweza kuambia watani waweze kujiandaa katika hili na moja kwa moja washuhudie mbunge, wanasema mbunge la kufa mtu pira biliani, kwa sababu kwa hali hii inayoonekana na kwa mazoezi hayo wanayofanya Simba Sports Club na kwa ushindi huo wanaweza kuupata huko, basi moja kwa moja hata katika mechi zingine hizi au katika ligi zingine hizi wana uhakika wa kuweza kupata ushindi mnono na kuweza kufika hatua fulani ambayo wameweza kuikusudia. Na hayo ndio machache ambayo nimeweza kunukuu na kuweza kujulisha wewe ndugu wa michezo, na mimi sina la ziada. Tafadhali kama bado tu huja subscribe basi subscribe hapo, lakini vivyo tukushukuru wewe ambaye tayari umechukua muda wako na kubonyeza maneno andika subscribe. Asante sana. Dondosha komenti yako hapo chini, unazungumzia vipi kuhusiana na matokeo haya, lakini pia unazungumzia nini kuhusiana na pre-season ya Simba Sports Club ambayo inaendelea huko nchini Misri. Na tukumbuke kwamba draw ya CAF ishachezeshwa na moja kwa moja Simba Sports Club ashajulikana anakutana na nani katika hatua ya kombe la mabingwa barani Afrika, lakini vile watani wao washajulikana wanakutana na nani, washajua wanakutana na nani katika hatua ya awali katika kombe la mabingwa barani Afrika. Subscribe hapo chini, usisahau kulike pamoja na kushare. Sisi hatuna la ziada, tutakie siku njema.